Dar es Salaam Young Africans watani zako wao wameanza michuano ya klabu bingwa barani Afrika ugenini kwa kishindo, mabao 2-0 wanayapata katika ardhi ya Rwanda dhidi ya moja kati ya vilabu ambavyo vina historia nzuri katika soka la Afrika, El Merreikh. Wanashinda Yanga mabao mawili ambayo yanawahakikishia kwa ukubwa zaidi kufuzu katika hatua ya group stage msimu huu klabu bingwa. Kwa mara ya kwanza inaelezwa Yanga wanakwenda kuingia group stage mwaka huu. Kwanza toa maua, wape maua kwanza watani zako.
Mimi nawapongeza kwanza, lazima niwapongeze. Umeona wamecheza vizuri ugenini, umeona wamepata bao mbili, washapita. Mimi nahesabu kwamba Yanga washapita. Umeona Al Merrikh, umeona ile miaka miwili mitatu sio Al Merrikh, umeona bwana. Lakini mimi nasema Yanga washapita kwenye raundi, kwenda kuingia kwenye makundi, Yanga washapita, wala washapita.
Yanga, kitu gani ambacho kinakuaminisha zaidi kuamini Yanga wamepita? Mpira ni dakika 90 Muchacho.
Hapana, timu yao Yanga kwanza sio mbaya, timu ni nzuri, umeona bwana, timu sio mbaya, timu nzuri. Mimi nakwambia, wache watu waseme kwamba mzee saa nyingine, mimi mzungumzaji nazungumza ukweli sasa. Yanga washapita hii raundi na wanaweza wakashinda zaidi ya bao mbili hapa hapa, wanaweza wakashinda bao zaidi ya mbili.
Kwa hiyo unaiamini zaidi Yanga kwa sasa hivi iko bora ambayo inaweza ikapita katika hatua hii?
Yeah, Yanga timu yao sio mbaya, timu bora Yanga. Wanacheza mpira, umeona bwana, kitimu na wachezaji wao sio wabaya, wachezaji wazuri. Umeona bwana, kuna mchezaji yule wa Mzambia yule mzuri. Umeona watu wanachama Yanga wengine washamsahau Mayele. Umeona Mzambia yule mzuri, kuna yule mmoja sio wa timu gani hapo Afrika Magharibi, wa Mkongo yule naye Max mzuri vile vile, wafungaji wazuri.
Max. Kwa unaamini mwaka huu ni mwaka wao kuandika historia ya wananchi?
Watapita katika, lakini nasema kwenye makundi huko wala wasifikirie kama watapata timu nyingine cheche.
Bwana, inaelezwa kwamba wananchi, timu ya wananchi Young Africans inawazidi kwenye hamasa sasa hivi. Mashabiki wa Yanga wamehamasika kwelikweli, na tunaona kile ambacho wanakifanya kwenye timu yao, hata kwenye safari ambazo wameenda Rwanda kuisapoti timu yao, ukilinganisha na Simba ambao wameenda Zambia, Yanga inaonekana wameenda kwa mwamko mkubwa zaidi ya mashabiki wa Simba. Hii Muchacho umeiona na unaweza ukaizungumziaje kama ambavyo inaelezwa kwenye hamasa katika timu hizi mbili?
Sawa, wawache hamasa zizidi, lakini wakianza kufanya vibaya mimi najua cha mwanachama Simba na Yanga sasa hivi wakianza kufanya vibaya hamasa itakuwa hamna tena, hamna safari za kwenda wapi wala wapi. Mimi naelewa mambo haya.
Lakini kwa sasa hivi unaamini ya kwamba hamasa ipo vizuri kwa upande wa wananchi?
Sawa, wananchi bwana, wache hamasa na sisi mbona bwana, na sisi vile vile hizo basi zetu za kwenda mbili tatu vile vile zimetia hamasa vile vile.
Unapozungumza wachezaji wa Yanga wana timu nzuri, vipi kwa upande wako? Kwa sababu ukimzungumzia mwenzako unajilinganisha na wewe. Hao wanapambana sana, unajilinganisha na wewe, vipi wewe haupambani?
Hata mimi timu yangu sio mbaya, timu nzuri, sio mbaya, timu upangaji tu. Timu yetu ya Simba ni upangaji tu, lakini timu sio mbaya, timu nzuri.
Nasikia kuna mashabiki wa Yanga wametelekezwa Rwanda huko.
Wako kwa mpaka leo wengine nasikia nauli za kurudi hawana. Umesikia wako mpaka leo wamebakia kwa Rwanda. Naposikia. Sasa sijui kweli au uongo.
Sasa hii imekuwaje hii?
Sasa waambie viongozi wao waliopeleka.
Kwani waliendaje?
Wasijui. Mwawaambia viongozi waliopeleka.
Kwani silielezwa wamechangia?
Wamechangia nini sasa wamebakia Rwanda huko? Unaambiwa nauli ya kurudi hawana.
Kwani hawajachangia?
Sielewi mimi. Sielewi. Sielewi.
Mambo mazito, wananchi wamebakia.
Sasa hivi wao wanaomba msaada urudisho.
Viongozi wamerudi.
Labda serikali ya Rwanda itarudisha. Serikali ya Rwanda itarudisha labda.
Hii inatokana kwa nini lakini?
Sasa kama amefanya hivyo jambo hilo viongozi kwa mashabiki wa Yanga ni jambo baya sana. Kuwatekeleza kwa wamebakia Rwanda. Hiyo ni hatari.
Hapo wameshinda hapo, wangefungwa singekuwaje?
Si balaa.
Wangeachwa wote.
Mimi nakwambia baada ya kwenda Rwanda kwenda zao nini South Africa. Wakaenda South Africa.
Hapo wana furaha wameachwa.
Wameacha sasa jamani.
Wangefungwa ingekuwaje?
Rais wa Yanga. Mbona bwana, mambo gani hayo? Enzi, mambo gani mbidi sasa hivi tena wanachama jamani wanaombaomba huko kurudi? Haifai mambo kama hayo.
Wameachwa.
Hii jambo baya sana tena. Linavunja moyo, unajua kitu kama hiki kwa makweli hasa litavunja moyo sana juu ya wanachama.
Simba naona wanarudi.
Simba wako hapa manini hapa ni 10 saa moja moja shaingia Dar es Salaam.
Na mpira una mambo mengi kweli, wanaenda kwa furaha, mabasi mengi. Alafu pia mnaachwa.
Ala, hii ni msiba mkubwa sana, msiba mkubwa.
Simba hamwezi kufanya hivyo.
Hatuwezi hata siku moja. Ndio basi tumepeleka watu wachache tu. Tumepeleka watu wachache tu. Ya nini bwana kupeleka watu wengi? Oh, watu 1200 sasa sijui nusu yake wamebakia huko 600,000 au wote 1200 wamebakia huko huko. Very bad.
Bwana.
Sasa na maana sasa hivi natia nazungumza kizungu. Very bad. Kama very bad kama kuwaacha nini?
Very bad.
Very bad sana tena.
Hii hatari.
Sana bwana.
Bwana, tumalize sasa MZEE Muchacho. Na tumezungumza vitu vingi zaidi, tumalize neno la kumaliza katika michezo ijayo ya Simba Sports Club ambayo wataivaa Coastal Union, lakini kabla ya kuingia katika mchezo wa mwisho wa kuhitimisha kuingia group stage dhidi ya Power Dynamo.
Mimi sina jambo lolote la kuzungumza, bali kwanza nawapa pole wanachama wangu wa Yanga walioachwa Rwanda huko. Umeona bwana? Nawapongeza timu zote raundi ya pili hizo za mwisho tarehe 30 na tarehe 1, timu zote zishinde. Simba washinde, Yanga washinde, Singida kidogo 50-50. Maana wanakwenda ugenini wao. Na wale watu timu ya Misri ile sijui.
Kwa hiyo hauoni wakitoboa.
Itakuwa maana ni kazi kubwa sana. Itakiwa hapa ushinde magoli mengi, lakini moja wajitahidi. Umeona bwana? Kule wakienda kule washambulie tu. Singida nao Mwenyezi Mungu ajalie nao wapite. Timu zote mimi nazitakia mafanikio. Kwa leo bwana mimi sina mengi. Umeona bwana? Msiba juu ya mtani kuwawacha wanachama huko. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Bwana ni MZEE Muchacho nilikuwa nikizungumza naye, tumepiga story nyingi zaidi. Kikubwa zaidi amegusia kwenye utani. Utani ambao unaendelea sasa hivi kama wananchi wameachwa. Sasa ni utani wa soka. MZEE Muchacho, shukrani sana.
Asante sana brother.